Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Usikosi pete zangu za ajabu, pete za bahati za pesa. Pia usikosi elimu ya viumbe, majini wa pesa, mivuto, kinga, cheo. Insha Allah usikosi mafuta yangu ya An-Nuru na kadhalika. Insha Allah ndugu zangu, tutahadhari sana matapeli, kwani matapeli wamekuwa wengi kwenye taaluma hii, kwenye fani hii, na kazi hii ni ngumu sana, sio kazi ya haraka haraka, wala sio kazi ya shortcut, wala sio kazi ya maneno, ila ni kazi ya vitendo. Lengo letu sisi insha Allah ni kuelimisha popote ulipo, ili ujitatulie matatizo popote ulipo inshallah, kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tutahadhari sana na matapeli, kwani ni wengi sana. Wanatumia fursa hizi, sisi tunazitoa na wenyewe wanatengeneza mambo yao ili kudanganya watu insha Allah. Insha Allah ndugu yangu, namba yangu mimi ni hii hii moja tu, sina namba mbili. Nilipata ujumbe kuna watu tayari waanza kutumia jina langu la Sheikh Igwe kwenye namba tofauti. Labda tu nikutahadharishe, namba yangu ni 0766233308. Ikija nyingine yoyote, jua huyo sio Sheikh Igwe, huyo ni Sheikh Igwe feki, kwani inshallah watu wanaanza kutumia sasa fursa hii ya kwangu kudanganya watu inshallah. Sasa ndugu yangu, leo nimekuja kukupa faida ya nungunungu. Huyu ni nungunungu, nadhani kila watu wanamfahamu huyu mdudu, huyu mnyama ana faida nyingi sana kwenye elimu ya tiba. Ndugu yangu, elimu ya tiba ni ngumu sana, tuwe makini sana kwenye tiba. Huyu mdudu ana kazi nyingi sana, huyu mnyama ana maajabu mengi sana kwenye elimu ya tiba, kubwa kubwa na ndogo ndogo, unazozijua na usizozijua. Ngoja nikufundishe chache tu baadhi za maajabu ya mnyama huyu, ima mdudu huyu. Mdudu nungunungu kwanza anaingia kwenye pigo. Ukitaka kumpiga adui pigo la aina yoyote, mdudu nungunungu anaingia. Ni vipi ufanye ili umpige na umpate, nitakujulisha. Lakini pima kwanza vipimo sahihi ndio ufanye shughuli. Pia kwenye kinga, nungunungu anaingia kwenye kazi yote ya kinga. Ukitaka kukinga shamba, nyumba, chochote ambacho unataka hichi ni kikinge binadamu, sijui mifugo yako, sijui chochote kile, mdudu huyu ima mnyama huyu ni nungunungu anaingia. Pia kwenye wito, nungunungu anaingia kwenye wito, ni hatari sana kumwita mtu yoyote, mchumba, mpenzi, mke, mme aliyekimbia, aliye mbali, ima mtu unataka umvute aje, nungunungu anaingia. Ni vipi ufanye? Nifuatilie inshallah, utapata maajabu makubwa. Kwenye mambo ya uvuvi, watu wengi sana inshallah nilipata nitoe maelezo ya uvuvi. Mdudu huyu nungunungu kwenye uvuvi inshallah ni mujarabu, utavua mpaka samaki utawakimbia. Ni vipi ufanye? Inshallah nifuatilie. Pia ni tego, ukitaka kumtega adui kama anakuja kwa ubaya, ima anakusudia ubaya, sasa ubaya umrudie, inshallah nungunungu anatumika. Pia nungunungu ni tiba ya maradhi ya kichawi. Ikiwa umesubiwa umerogwa na maradhi ya kichawi, pima vipimo sahihi, nungunungu inshallah ni tiba. Pia kama umepima vipimo umejikuta una mashetani wabaya, inshallah nungunungu huyu ni fagio, ni tiba mujarabu kabisa. Pia nungunungu anatumika kwenye njia kama ipo miji mingine ambayo hailaliki, watu wanakimbia miji yao, nyumba zao na kadhalika. Sasa usipate shida, kuta mtu ima anauza kitu hakiuziki miaka na miaka, ima mtu unakuta anafanya jambo halifanyiki chochote, yani hakuna linaloendeka, yani shagala bagala. Insha Allah nungunungu ni mujarabu. Pia nungunungu ikiwa una mtoto, una mtu haeleweki, yuko kama mbayuwayu, yani haeleweki, mara cha pombe, mara cha bangi, mara cha maneno, mara cha vituko, mara cha wizi, sijui vituko kwake, insha Allah ukishapima vipimo, insha Allah tiba yake ni nungunungu. Vipi ufanye? Nifuatilie tu, ila haya ni machache, ni machache sana kwenye faida za nungunungu. Pia nungunungu inamfunga mpenzi. Ukitaka kumfunge mpenzi, ndugu yangu, asitoke, umkamate, unatumia nungunungu, unatumia na tufa ujini, unatumia na mtupetupepori, huwa unatoa mbegu. Insha Allah nitakuja kukufundisha fungo hilo, Hata kama awe nani ndugu yangu hafurukuti, hata awe na rais, mbunge, sio nani, kwenye mivuto sio nini, hii ni kombora. Inshallah nifuatilie tu, nitakuja kukupa taratibu, kila kitu na taratibu wake. Sasa leo nataka nikupe faida moja ndugu zangu wa uvuvi, mliniomba nitoe hili somo. Sasa nataka niwape leo njia moja ya kutaka kuvua sana. Ikiwa unafanya juhudi huvui, vipi ufanye? Andaa kasela, ila iwe original, usinunue za madukani kwani ni feki. Andaa kamba za mrumba. Upo mti mmoja unaitwa mrumba, huu unatoa kamba zinaning'inia kama vile mlangamia, ila sio mlangamia, wenyewe ni mti kabisa. Ulikuwa unatumika sana enzi za watu wa koloni wa zamani na nini, kwenye mambo ya vikao, matambiko. Nitautolea somo lake na mwenye mrumba ni mti mzuri sana, una maajabu makubwa sana. Pia chukua kamba za mlangamia. Yaani mrumba chukua kamba, mlangamia chukua kamba zake. Sasa chukua na nungunungu huyu. Inshallah.
فيها عين جارية
Kisha nenda kwenye mti wa mtopetope, nishaga ufundisha nyuma, lakini ukiuchuna ule mti huwa unatoa kamba. Chuna kamba za ule mti.
موضوعة ونمارق مصفوفة.
Ukishamaliza hapo, chukua mchanga wa ziwani, kama ni ziwani, kama ni mto, kama ni bwawa, pale ambapo watu wanapita pale nchi, yani maji yanaishi hapa sasa hapa, si watu wanapita wengi, chukua ule mchanga wa pale. Vitu vyote hivi vitwange upate kitu kimoja. Kisha baada ya kutwanga, chukua udi aina tatu na ubani aina tatu, wowote tu. Twangia, weka pamoja, vungua, twanga upate, weka pamoja. Baada ya hapo sasa utaigawa mara tatu dawa yako hiyo. Sehemu ya kwanza, oshea vitu husika, wavu na mitumbwi. Sehemu ya pili, waoge wahusika wote, wote waoge. Sehemu ya tatu, chukua kitambaa cheupe, chukua na chekundu, shonea azima. Kwanza anza kuweka kwenye karatasi la lailoni, kisha kitambaa vishia ndani. Sijui tunaelewana ndugu zangu. Usikosee ndugu yangu, ili upate faida. Ukishafunga azima yako, nenda kafunge kule kwenye samaki wanakwenda kukaa wengi, sababu wavu uko hivi. Sasa funga huko, kuna wakati samaki wanakuja kukaa kwa mbele kule. Sasa funga pale vizuri tu, kazima kadogo tu, sio mpaka suili kubwa. Kisha unaweza ukafanya kitu kimoja, ukuchukue na nyingine kidogo ufunga, mpe kiongozi awe nayo mfukoni ile ya azima. Inakuwa kama azima yake tu permanent anapokuwa kumle. Yaani huyu anatakiwa awe kwenye mtumbo masaa yote mnapoenda kuvua. Ndugu yangu, ni mujarabu njia hii. Nimesaidia wengi sehemu nyingi. Pia nitakuja kukupa maajabu ya nungunungu kwenye mambo ya madini. Watu wangu madini sijawasahau, nilipata maoni mengi nitoe swala la madini, insha Allah ninawaandalia. Baada ya ndugu zetu wavuvi tutaingia kwenye madini na haya yote niliyoelekeza hapa kupitia mnyama huyu ima mdudu huyu nungunungu. Insha Allah Sheikh Igwee nakupa vitu original sahihi, kwani ni kitu ambacho ukifanya kwa Mwenyezi Mungu utapata faida. Pima vipimo, jiridhishe, tumia njia hii, insha Allah ni mujarabu kwa mambo mengi sana. Huyu ndo mnyama nungunungu ima mdudu nungunungu, walillahi alhamdu.